Video hii tutaona imani kwa Mungu dhidi ya hekima ya ulimwengu. Kama ndugu zako maskini wakiwa wanaumwa sana, je, unaenda kwa mganga kwa matibabu? Matumizi ya uchawi yana historia ndefu yakihusisha Uislamu, Ubuddha na hata Ukristo. Uchawi ulitumiwa sana na Wababeli na leo katika Afrika Mashariki ni matumizi ya kawaida kwa wengine baadhi. Hadithi ya Daniel nabii inaonyesha kuwa wafanyakazi wa uchawi hawakufanikiwa kwa uwezo wa Mungu. Daniel akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu. Lakini yupo Mungu wa mbinguni afafanuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Hata kabla ya mimi nabii Daniel, nyuma katika siku za awali za nabii Musa, nguvu ya wafanyakazi wa uchawi zilishindana na manabii wa Mungu. Watu wamekuwa wakilazimika kuchagua kati ya kuamini nguvu za uchawi au nguvu za wasemaji waaminifu wa Mungu. Lakini Farao vivyo hivyo aliwaita wanaume wake wenye hekima ili kushindana na nguvu za Mungu, na alishindwa. Hii ilimfanya Farao kuwa na moyo mgumu kiasi cha kwamba akapinga maagizo ya Mungu. Leo tuna kundi lingine la watu ambao hawa wanaipuuza dini ya kweli. Wanamshuku Mungu wa kweli kana kwamba imani ni upumbavu. Manabii wa Mungu walitabiri kwamba daraja hili la watu lingekuwepo kabla ya siku ya mwisho. Kwa kujua hili kwamba watu wenye dhihaka watakuja siku za mwisho wakitembea kulingana na wenye tamaa na kusema, iko wapi ahadi ya kuja kwake? Kwa maana tangu baba zetu walipolala, vitu vyote vinafahamika kama vile vilivyokuwa tangu mwanzo wa uumbaji na kuendelea. Kwa hili kwa makusudi wanasahau ya kuwa kwa neno la Mungu mbingu na nchi zilisimama na vyote vilivyomo. Wakati nabii Daniel alipoomba, alipewa hekima kubwa kuliko wachawi na zaidi kuliko walimu wa falsafa. Aliwezeshwa kutabiri muhtasari wa historia ya ulimwengu kwa karne 25 zijazo. Alionyeshwa ndoto ya Nebukadneza. Ndoto hiyo ilionyesha picha nzuri ya dhahabu, fedha, shaba na chuma. Alipokuwa akiangalia, jiwe kubwa lilianguka kutoka mbinguni na kuiharibu ile sanamu. Sikiliza ndoto ya maneno ya nabii mwenyewe. Wewe e mfalme, na tazama, sanamu kubwa sana. Sanamu hii ilikuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana. Ilisimama mbele yako na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na kiuno chake ni cha shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu chuma na nusu udongo. Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilikuwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari. Upepo ukapeperusha hata pasionekane mahali pake.
Na lile jiwe liloipiga ile sanamu likawa mlima mkubwa, likaijaza dunia yote. Je, ndoto hii ilimaanisha nini? Nabii alijibu maswali hayo juu. Kwa hivyo hatuhitaji kuamini chochote mwalimu anaweza sema juu yake. Kwa kweli, ndoto hiyo inahusiana moja kwa moja na watu wa Afrika Mashariki leo. Hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu, na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mikononi mwako. Nawe amekumilikisha juu ya hao wote, wewe u kichwa kile cha dhahabu. Kwa hivyo ufalme wa Babeli katika kilele cha nguvu zake ni nchi ambayo sasa ni Iraq, ilikuwa ni kichwa cha dhahabu. Na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakaoitawala dunia yote. Ikawa wewe ni mwanafunzi wa historia, unajua kwamba Koreshi, shujaa wa zamani wa Wajemi, alishinda Babel. Uajemi ilikuwa kifua cha fedha, na zaidi ya karne mbili baadaye Alexander the Great alishinda Uajemi kwa uamuzi, ikitoa nafasi ya dola kwa Ugiriki. Roma ilifuata majimbo ya Ugiriki na ilielezwa na Daniel kama ufalme wa chuma. Na mfalme wa nne atakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda. Na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovunja-vunja na kuseta. Kwa kweli Roma kutoka Great Britain hadi Afrika Kaskazini na Mashariki ya Kati ilidhibiti ardhi ambayo ilikuwa mali ya mamia makabila na maadili. Warumi waliamini kwamba mungu wao wa kipagani Jupiter aliwapa ulimwengu wote haraka iwezekanavyo. Lakini upagani wa Roma ulikubali mafundisho ya manabii na kuyakataa mengine mengi, na hayo wanakiri kuwa wafuasi wa Yesu. Hii ilitokea wakati Roma ilikuwa ikivunjika kuwa dola ndogo ndogo, mwishowe ikawa nguvu za Ulaya. Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma, kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyikana na udongo wa matope. Daniel alionyeshwa kuwa haya mataifa ya Ulaya yasingeunda tena himaya moja. Aliona kuwa wao wangejaribu na washindwe kuunganisha dola zao kwa kuoana kwa familia za kifalme. Na kama vidole vya zile nyayo vilikuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika. Kama vile uliona chuma kimechanganyika na udongo wa tope, watachanganyika na uzao wa wanadamu, lakini hawataambatana kama vile chuma kisivyochanganyika na udongo. Utabiri kama huo sahihi wa miaka 2000 ijayo usingeweza kutolewa bila ya nguvu ya Mungu.
Lakini ni nini kingefuata baada ya majimbo ya Ulaya, nguvu ambazo zipo ulimwenguni hata leo? Tutaangalia hilo katika sehemu inayofuata.